Dello sguardo al Sindone, ya baada ya kutazama sanda. Huo ndio usemi ambao Padre Stanislao kila mara anautaja anapoongelea juu ya shule ya KWAUSO, na ambao sasa umeshapokelewa hata katika sehemu nyingine ulimwenguni. Na leo nilivyosema toka mwanzo, tunaadhimisha sherehe ambayo ni leo ni mkesha wake, na kesho ndiyo siku Jumapili yenyewe, Jumapili ya pili ya Pasaka, Jumapili ya huruma ya Mungu. Hii ni siku maalum kabisa katika kanisa, nayo ilianzishwa na Mtakatifu Papa Yohana Paulo wa Pili mwaka 2001. Na toka hapo siku hii inaadhimishwa na imeenea duniani kote. Na ibada hii ya huruma ya Bwana ilianzishwa kutokana na ushuhuda wa maono aliyoyapata Mtakatifu Faustina Kowalska kuanzia tarehe 25 Agosti mwaka 1905 mpaka mwaka 1938. Yeye alipokea ujumbe kutoka kwa Yesu kuhusu huruma yake kwa wanadamu. Bwana wetu Yesu Kristo kwa namna mbalimbali alimuelezea jinsi yeye anavyowahurumia wanadamu na jinsi yeye anavyotaka wanadamu wapone, waokoke. Lakini akielezea kwamba hawezi kuwaokoa bila wao kutoa idhini waokolewe, bila wao kutaka waokolewe. Huo ndio uhuru wa binadamu. Binadamu ana uhuru wa kuchagua kuokolewa. Hata Yesu anapomtafuta, anapokufa kwa ajili yake, lakini ni binadamu anayeamua mwenyewe akubali kuokolewa. Na ndiyo sababu akatokea kule Poland katika jimbo la Krakow ambapo alizaliwa hata Baba Mtakatifu na alikuwa askofu wa pale, kwamba awaeleze, akamtuma aende awaelezee watu, atoe ujumbe ule kwamba yeye ni mtu mwenye huruma na sio yule anayehukumu, sio yule anayetaka kuwapeleka watu motoni, bali ni yule anayetaka watu waokoke. Na kwa sababu watu waokoke, alitia nguvu zake zote, nguvu zake zote, ili watu wote waweze kuokoka, ili watu wote waweze kwenda kwake. Na hili jambo Faustina alilihubiri mwanzoni, akapata upinzani wa kumwamini, lakini bahati nzuri baadaye akapata walioweza kuona jinsi gani alivyokuwa anaongea ukweli, anaongea ukweli, na kwa namna hiyo wakamkubali. Na hapo hasa tunamshukuru Papa Yohana Paulo wa Pili ambaye aliamini katika huruma hiyo na alikuwa ameishi huruma hiyo na akaweza kukubali kuieneza huruma hiyo. Na hata leo ukienda kwenye redio zetu katika lugha mbalimbali, hata katika familia nyingi, licha ya rozari ya Mama Maria tunakuwa na rozari ya huruma ya Mungu ambayo tunairudia tunairudia sambamba kama rozari ya Mama Maria, tunairudia tunairudia sambamba kama rozari ya Mama Maria, ambapo tunaanza na Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria na Sadiki. Na kila mara tunapofika badala ya atukuzwe Baba, tunasema Baba wa milele, ninakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi sana Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya malipizi ya dhambi zetu na dhambi za dunia nzima, na dhambi za dunia nzima. Hii ni sala kubwa sana ambayo alipewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe Mtakatifu Faustina, kwamba kila mara tusali, tufanye malipizi kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya malipizi ya dhambi zetu wenyewe.
Pamoja na dhambi za dunia nzima, na dhambi za dunia nzima. Na hilo ni jambo kubwa sana ambalo Mtakatifu Faustina alilitoa na Papa Yohana Paulo wa Pili akataka tuliishi. Na kila punje ya rozari ile ndogo tunasema kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo utuhurumie sisi na dunia nzima. Tunarudia, turudie sote. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo utuhurumie sisi na dunia nzima. Turudie, kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo utuhurumie sisi na dunia nzima. Ndio siku tunayoadhimisha, siku ya huruma ya Bwana, ambapo tunamuomba na tuna uhakika kwamba anatupa huruma yake, kwamba anatupa huruma yake. Na mwisho wa rozari tunasali mara tatu: Mungu mtakatifu, Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu nayeishi milele, utuhurumie sisi na dunia nzima. Hizi ndizo sala za huruma ya Bwana, na hiyo ndiyo tunayoiadhimisha, ambayo Mtakatifu Faustina alileta kwetu. Na yeye alisema, na msema aliyosema kwa maneno hayo kwamba yeye anajiaminisha kwa Yesu. I trust in you Jesus, najiaminisha kwako Yesu. Maanake na kila mmoja wetu tunapokuwa tunaadhimisha huruma ya Bwana tujiaminishe kwa Yesu, na ukijiaminisha kwa Yesu atakufanyia maajabu yote, atakufanyia maajabu yote. Na ukijiaminisha kwa Yesu atakupa kila kitu unachokitaka, anakupa kila kitu unachokitaka. Na vile vile Mama Maria alipomtokea Faustina alimwambia, mimi sio tu ni malkia wa mbinguni, bali ni vile vile mama wa huruma. Mama Maria ni mama wa huruma, akituletea huruma ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo tunapotafuta huruma ya Bwana tunakuwa na Yesu mwenyewe, lakini na mama yake anatusindikiza akiwa na huruma. Na ndiyo sababu anatokea mara nyingi, anakuja sehemu mbalimbali, iwe Lourdes, iwe Fatima, iwe Guadalupe, iwe Valangane kule India, iwe hapa Nyakijoga, iwe Kibeho kule Rwanda. Anatokea mara nyingi sana kutuletea huruma ya Bwana. Hivyo tunapoongea juu ya huruma ya Bwana, tunaongelea juu ya huruma ambayo inasindikizwa na sala nyingi sana na watakatifu wengi sana. Hivyo kwa namna hiyo na sisi vile vile tuweze kumwambia Bwana, mimi ninajisadikisha kwako. I trust in you Jesus. Najisadikisha kwako Yesu. Yaani mimi najiweka mzima mzima mikononi mwako, wala siachi chochote nje yangu. Najisadikisha. I trust in you. Yaani I trust in you. Yaani maana yake kubwa iliyokuwa inasema ile, ukiona katika Kiitaliano na lugha nyingine, maana yake mimi kila kitu nilicho nacho naona ni wewe tu unayeweza kunifikisha. Ni wewe tu unayeweza kunikamilisha. Hiyo ndio muhimu sana, na ndio muhimu wa hiyo huruma ya Bwana. Na katika huruma ya Bwana alimwelekeza achore sura itakayoashiria hiyo huruma ya Bwana. Hiyo sura hata nisipoieleza iko pale, mnaiona pale, bahati nzuri ameiweka pale sanamu yake na rangi zake alizoziweka na mkono unaotoa huruma kwa watu. Ila napoongelea juu ya sura ile, kuna jambo moja kabisa zuri sana. Sura aliyoiona ile katika sanamu ile aliyomwambia inafanana kabisa na sanamu tunayoikuta katika sanda takatifu, tunayokuta katika sanda takatifu. Ndiyo sababu toka mwanzo nimesema kuna muunganiko wa siku hii pamoja na shule ya Kwauso. Shule ya Kwauso imejengwa kwa jina la sanda takatifu, uso wa Yesu, uso wa Yesu. Tunamshukuru sana Father Stanislaus aliyepata ibada hiyo ya uso wa Yesu na akajiaminisha kwa huyo Yesu, na kwa kujiaminisha akajenga lile lote.
Toka zero kabisa, hii ilikuwa mbuga kabisa ya watu wanachunga ng'ombe tu hapa. Ndio sababu tunamshukuru sana Baba Almachius amekuja pamoja nasi, anajua mwanzo ulivyokuwa hapa, mbuga hii tu. Lakini kutoka humo ikaanza, akapata hii mbuga akaweza kujenga. Ni kwa nini? Alijiaminisha kwa Yesu kama Faustina alijiaminisha, na hiyo inakuwa ni imani kubwa sana. Inawezekana, Yesu anaweza, ana huruma kubwa sana, na tukimtafuta anatupa. Ndio sababu nasema siku ya leo ni muhimu sana kwamba tumekuja kuiadhimisha hapa ya huruma ya Bwana, kwa sababu hii ndio muujiza unaoishi wa huruma ya Bwana. Hii ni muujiza wa huruma ya Bwana, uso wa Yesu ambao ndio uso ule ule wa huruma ya Bwana, wa Mungu aliyemtoa mwanaye wa pekee ili atukomboe. Na wakati anafufuka, ile nguo ile ndio ikapata mshutuko wa kutengeneza sanda ambayo wanaoishi hapa wanaijua kabisa, na yule ambaye hana habari, tukimaliza ibada na kila kitu, wewe muone Father tu atakueleza mpaka utajisikia umeingia kabisa. Au ukizunguka hiyo nani hilo, utaona tu sehemu zote utapata maelezo yote ya juu ya sanda au uso wa Bwana katika hiyo sanda, ambao una ibada nyingi sana katika sehemu mbalimbali za dunia pamoja na hapa shuleni kwa uso, ambao umeweza kufanya hii yote iwezekane, hii yote iwezekane kwa sababu ya kujiaminisha katika uso wa Bwana, kwa kujiaminisha katika huruma ya Bwana. Na hii huruma ya Bwana ndio ikaja leo, ndio ikaja leo. Mnaona hili kanisa hili Baba Almaki anaita hekalu kwa ukubwa wake na uzuri wake uliochongwa. Tumeona tuje hapa siku ya leo kwa sababu hii ndio siku ya huruma ya Bwana. Tukisema tungoje ngoje, tunaweza tukafanya siku ya Pasaka, siku ya Noeli, siku nyingine yote ile, lakini haitakuwa siku ya huruma ya Bwana. Tukasema hivi ilivyo, tuje hapa tubariki mradi huu wa kanisa hili ambalo limetokana na hiyo huruma ya Bwana. Na katika hii huruma ya Bwana, katika hii huruma ya Bwana kuna kijana mmoja anaitwa Carlo Acutis. Ni kijana ambaye amekufa akiwa mdogo sana, miaka nadhani 15 hivi, kwa sababu alizaliwa 90 akafa 2006. Kijana mdogo tu amekufa, ambaye alikuwa kijana kama vijana mwingine yote ile, anayevaa jeans, anakwenda na jeans kama vijana wengine, anapenda michezo ya kompyuta. Ni kijana ambaye alikuwa anapenda kompyuta sana na anafanya kazi ya kompyuta, na akaanza kufanya program za kompyuta akiwa na miaka 9 tayari. Alikuwa kabisa kwa kompyuta alikuwa mzuri sana. Lakini juu ya yote yale alikuwa mtakatifu. Alikuwa anapenda Ekaristi Takatifu. Alikuwa anapenda Ekaristi Takatifu. Na alipokuwa anafanya kompyuta katika maisha yake, kuanzia alipokuwa na miaka 9 mpaka alipokuja mwaka mmoja kabla hajafariki 2005, aliweza kufanya program na akaiweka kwenye tovuti, akitafuta sehemu zote palipo na miujiza juu ya Ekaristi Takatifu, na akaviweka mle, na bado ukienda kwenye tovuti utaviona kwa huyu kijana aliyoiweka juu ya Ekaristi Takatifu. Mama yake hakuwa mtu wa dini dini, anasema yeye mwenyewe alikwenda kubatizwa, akaenda pale baadaye kwa komunio ya kwanza na kipaimara, alafu kanisa akakacha mpaka alipokwenda kuolewa. Lakini huyu mtoto akiwa mdogo tu wa komunio ya kwanza akamvuta, akaanza kumpeleka ndani ya misa, karibu mpaka mama akaanza kwenda misa kila siku, shauri ya mtoto huyu, kwa sababu aliamini katika Ekaristi Takatifu. Na hii Ekaristi Takatifu ndio ikawaleta kwenye huruma ya Bwana wale ndugu zake, ndio ikawaleta kwenye huruma wa Bwana. Sasa kati ya huyu Acutis wa Ekaristi Takatifu, sanda takatifu, huruma ya Bwana, ndio wakakutana, ndio kanisa hii inakuja. Hii sitaieleza mimi, isiye katoa utamu, sio utaupata vizuri mwenyewe akifika ueleze. Lakini nachotaka kusema kwamba hapa tuna muungano wa miujiza mitatu: sanda ya Bwana, huruma ya Bwana pamoja na Ekaristi Takatifu.
ambayo inakuja kuadhimisha katika kanisa takatifu. Na ndiyo sababu siku ya leo ilikuwa lazima tuje hapa tubariki hii ishara ya huruma yote ya kwa uso. Ninakushukuru Father Stan, katika kanisa hili uweke ishara ile ionekane kwamba hili kanisa ukiliona uelewe kila kitu cha kwa uso, kwa sababu yote inatoka katika huruma ya Bwana aliye alikufa kwa ajili yetu sisi, anajitoa kwetu kila siku kwa Ekaristi Takatifu, na yeye ndiye tunamuona katika sanda, katika sanda. Na hivyo leo nashukuru sana Baba Rweyongeza amekuja, tutabariki mradi huu wa kanisa. Hongera sana. Tunaubariki rasmi huu mradi wa kanisa, na nina uhakika utaisha vizuri kabisa, na utakuwa kama tunu, utakuwa johari katika ufalme wa Mungu, utakuwa johari hapa Bukoba, hapa Kagera, utakuwa johari ambaye mtu anayetaka kujua juu ya huruma ya Bwana, anayetaka kujua juu ya uso mtakatifu, na anayetaka kujua juu ya haya makubwa matatu ya Bwana ambayo ndiyo yanayoamsha na kujenga hii kwa uso, ambayo unakuta watu wote wamekuja kwanza kwa sanda takatifu, halafu huruma ya Bwana ikawaunganisha na huyu kijana. Kupitia huyu sala za huyu kijana ndio ikapatikana misaada ya kujenga hili kanisa zuri ambalo limekwenda kasi sana. Ninakumbuka pale Oktoba ndiye alikuwa anaanza kuniongelea juu ya kanisa hili, anaanza. Sasa katika siku chache limekimbia hivi na linaendelea kukimbia. Hata leo tungekuwa tunafanya hii, wangekuwa wanapiga mabati na kila kitu, na kila kitu kipo ili liweze kuisha kwa nguvu za sanda, kwa nguvu za huruma ya Bwana na kwa nguvu za mwenye heri Carlo Acutis. Hiyo mambo matatu hayo ambaye ndiye mtu anayetoa ile Ekaristi Takatifu. Leo tumeona Tomaso, tumeona mitume wanatokewa na Bwana. Katika somo la kwanza tumeona walivyoishi vizuri, na ndio sasa tunatenda vile vile. Vijana wote wanaokuja kusomea hapa kwa uso wasipite tu kama maji yanavyopita kwenye bomba, bali wapite na moyo wa upendo, moyo wa huruma, moyo wa uchaji wanaopata. Haidhuru wewe ni wa imani gani, ni wa dhehebu gani, lakini uchaji, huruma haina dhehebu, haina dini, ni tunu kwa kila mmoja, kwa sababu kama unataka huruma ya Bwana ndiye na sisi tuwe hivyo hivyo. Mwaka 2015 Papa Francis alifungua mlango wa Jubilei ya huruma, ikawa ni sherehe, na hiyo alifungua siku ya tarehe 8 Disemba 2015, siku ya Mama Maria, kutuonyesha kwamba huruma ya Bwana anaiunganisha na mama, anaiunganisha na Mama Maria kwa maongezi ya Mama Maria wa huruma. Na dhana ya mwaka ule ilikuwa ni kuweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Huo ndio ujumbe tunaopata tunapotoka hapa. Tumesikia juu ya huruma ya Mungu, juu ya kutubu dhambi, lakini licha ya kutubu dhambi, na wewe uwe na huruma kama Baba yako wa mbinguni alivyo na huruma, kama Baba yako ya mbinguni alivyo na huruma. Kwa sababu kanisa hili sote tuko wa dhambi. Ninukuu maneno ya Papa Francis alipokuwa anafungua mwaka wa huruma, akasema kanisa ni nyumba ya huruma ya Mungu inayowapokea na wakumbatia wote, watakatifu na wadhambi, wanaotambua mapungufu yao na wako tayari kukimbilia huruma na upendo wa Mungu. Kwa njia ya upendo, Yesu anaponya na kukanya mioyo iliyopondeka na kuvunjika kutokana na dhambi. Hivyo na sisi vile vile tukubaliane sisi sote, tupokeane katika mapungufu yetu, katika mazuri yetu tulionayo, tuwe tayari kuishi ile huruma ya Bwana. Kuwa na huruma Kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na huruma, ili na sisi sote tuweze kutubu na kuomba msamaha kama Mfalme Daudi alivyofanya. Unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyopondeka ifurahi. Usitiri uso wako na usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Yeye atusamehe dhambi zetu, kama tunavyosema katika Baba yetu uliye mbinguni, utusamehe dhambi zetu kama tunavyowasamehe wengine. Hivyo na sisi tuwe wa kwanza kusamehe, tusiwe wa kwanza kuona mambo ya wengine kabla sisi hatujaona ya kwetu. Bwana anatuambia, basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Tazama kwanza, toa kwanza ile boriti kabla hujatazama kale kadogo kaliko ndani ya jicho la ndugu yako. Hiyo ndiyo huruma. Tutapata kupata hiyo huruma kama sisi wenyewe tutakuwa na hiyo huruma. Kama sisi wenyewe tutakuwa na hiyo huruma, tukiwapenda wote, hata na maadui wetu tukiwapenda. Mtakatifu Carlo Acutis alimpenda sana Mtakatifu Francisco wa Asisi. Kati ya wale ambao waliona kama dira zake, mmojawapo alikuwa Mtakatifu Francisco wa Asisi. Na bahati nzuri Mtakatifu Francisco wa Asisi ndiye dira vile vile ya papa wetu tuliye naye leo, Papa Francis. Alichagua jina lile kwa kufuata Mtakatifu Francis wa Asisi. Hivyo nataka nimalizie na sala ya Mtakatifu Francis wa Asisi ndiyo itupe nguvu katika sherehe hii ya huruma. Bwana, nifanye niwe chombo cha amani yako. Mahali palipo chuki nilete upendo, ambapo kuna kukoseana nilete msamaha, ambapo kuna kosa nilete ukweli, ambapo kuna shaka nilete imani, ambapo kuna kukata tamaa nilete tumaini, ambapo kuna giza nilete nuru, na ambapo kuna huzuni nilete furaha. Naomba niombe unijalie nipende zaidi kufariji kuliko kufarijiwa, kufahamu kuliko kufahamiwa, kupenda kuliko kupendwa. Maana ni katika kutoa tunapokea, kusamehe ndipo tunasamehewa, na katika kufa ndipo tunazaliwa katika uzima mpya wa milele. Hongera wana KWAUSO kwa siku ya leo ambayo ni siku muhimu sana, ambayo ni siku muhimu sana, siku ya huruma ya Bwana ambayo ndiyo inatupa mambo yote yanayohusu KWAUSO, yanayohusu shule hii ya KWAUSO, yanayohusu shule hii ya KWAUSO. Imewezekana kwa sababu ya uso wa Bwana, kwa sababu ya huruma ya Bwana, kwa sababu ya Kristo anayejitoa kwetu kwa msalaba na kwa Ekaristi Takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tusimame na kukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu